Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, habari njema ikiwa leo ni Jumanne of course ya tarehe 29 ya mwezi wa sita. Kuna taarifa ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari muda huu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amepokea mabasi 70 ya mwendokasi kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma ya usafiri kwa wakazi wa Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa kupokea mabasi hayo, RC Makalla amesema anafurahishwa kuona mafanikio hayo yamepatikana ndani ya siku 100 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema upatikanaji wa magari hayo utaenda kutatua kero za wananchi. Yes, sasa RC Makalla amesema serikali imejipanga kutatua changamoto ya mafuriko Dar es Salaam, hususan eneo la Jangwani, ambapo imekuwa ikisababisha usumbufu wa kusimama kwa huduma za usafiri wakati wa kipindi cha mvua. Changamoto nyingine ambazo RC Makalla amezipokea kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa UDART na kuahidi kuzipatia ufumbuzi ni kero ya bodaboda na magari binafsi kuingia kwenye barabara za mwendokasi na wafanyabiashara kuendesha biashara zao kwenye barabara za mwendokasi. So hiyo ni good news ambayo imefika right now katika meza yetu ya habari hapa hapa Bdazzo Media. Na kusisitiza tu, kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Lengo la kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari mpya ambazo zina trend na zinatokea muda huo huo katika vyanzo vyote vya habari, iwe ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Yes, sasa make sure umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video mara moja, kisha utabonyeza alama ya kengele. Yes, kama nilivyokuletea taarifa ya RC Makalla kupokea jumla ya mabasi 70 ambayo yatatumika kwa wananchi. Mabasi yao ni ya mwendokasi of course. Sasa tumekutana na mwananchi mmoja, nataka tumuulize anazungumziaje kuongezeka kwa idadi ya mabasi hayo katika jiji hili la Dar es Salaam kwa ajili ya usafirishaji. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Alidi Mpina, ni mfanyabiashara au ni mwananchi wa Dar es Salaam ambaye nafurahia kuongezeka kwa magari haya hasa katika kipindi hiki. Foleni zimekuwa nyingi, kwa hiyo kuongezeka kwa magari ya mwendo kasi ni jambo la faraja. Kwanza litapunguza muda wa kuchelewa kufika kazini kwa wakati, sababu unapopanda mwendo kasi ni kitendo cha dakika kadhaa unakuwa umefika kazini kwako, kuliko kukaa kwenye foleni muda mwingi kusubiri gari ambazo zinakuja gari zimejaa, wizi na hasa mlipuko wa magonjwa kama wa corona. Lakini naamini kuwepo kwa mwendo kasi utasaidia kupunguza muda ambao mtu anakaa stendi kusubiri magari, wakati magari kama haya yatakuwa yanapita kwa wakati, kwa muda mchache, na yatakuwa mengi, ambayo yatakupa fursa kwa mtu kupanda kwa haraka na kufika kazini kwa wakati. Hilo ni jambo zuri ambalo serikali imelifanya, na nashukuru kwa serikali yetu iendelee kuangalia sehemu zenye changamoto kama usafiri na mambo mengine ambayo yote na changamoto, ili waweze kuwa wanazidi kutatua matatizo kama hii au kero kama hizi.
Tumeona RC Makalla wakati anapokea magari na anakabidhi katika UDART, alizungumzia juu ya siku 100 za mama kuwa kumefanyika mambo mengi sana. Na wewe unazungumziaje siku 100 za mama na pia kuongeza mabasi kama haya ya mradi wa mwendokasi?
Sisi tunashukuru kwa sababu serikali yenyewe imeangalia wapi ilipojikwaa na yenyewe hiyo imeamua kunyenyuka na kusimama kidete. Kwa hiyo hakuna mtu sasa hivi ambaye ana kinyongo na serikali, na kila mtu anafurahia serikali ambayo ipo sasa hivi na inaongozwa na mama. Cha msingi ni kumwombea dua mama aendelee kila kwenye changamoto, kila kwenye kikwazo, kila kwenye kero ambayo mwananchi inamkwaza ajitahidi kuitatua, ili mradi basi kila mwananchi ajione yuko huru kwa kile anachokifanya.
Thank you kwa time yako bro.
Asante sana.
Bwana, kama alivyomsikia ni mwananchi mmoja ambaye alikuwa anaelezea yale huko moyoni kwake juu ya issue nzima. Tumeona leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Makalla amepokea na kukabidhi hayo mabasi katika UDART, of course ndio anasimamia huo mradi. So tuangalie utendaji wake wa kazi. Mimi ripota yako naitwa Bidazo, kazi yangu ni moja, kuisha na kusogezea zile update zote kali ambazo zinatokea muda huo huo. Kikubwa kwa subscribe chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele itajitokeza ili tuendelee kuwa sambamba zaidi kwa ajili ya kupeana zile taarifa muda huo huo. Thank you sana, bye bye.